Ya jambo ambalo binafsi linanipa ukakasi ni suala la mgawanyo wa fedha za Muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, wazungumzaji wengi waliopita walimsifu waziri na timu yake na wakamtaja waziri kwamba ni mchumi aliyobobea. Maana yake kwamba ni msomi, lakini sifa moja ya wasomi ni wale wenye kutumia taaluma yao ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo linanipa mashaka makubwa. Tukiangalia katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 7 inazungumzia masharti ya kukusanya fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 133 naomba ninukuu: Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatunza akaunti maalum itakayoitwa akaunti ya fedha ya pamoja na ambayo itakuwa ni sehemu ya mfuko mkuu wa hazina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, ambayo kutawekwa fedha yote itakayochangwa na serikali mbili. Maana yake ni serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hadi leo hii bado serikali haijataka kuweka wazi, je, hii akaunti ya fedha ya pamoja ipo? Je, hii akaunti ya fedha ya pamoja, kwa sababu hapa tuna ushirika, tumekubaliana Mheshimiwa Naibu Spika, tumekubaliana tunachanga, tutakachokipata tunakiweka sehemu moja, baadaye tunafanya matumizi, tunaambiana tumetumia kiasi fulani cha fedha, na kitakachobaki tunakigawa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa makubaliano tulikubaliana, Mheshimiwa Naibu Spika, katika hii katiba. Lakini leo jambo ambalo la kushangaza Mheshimiwa Naibu Spika, hatuna akaunti ya fedha ya pamoja, hatujui ni mahala gani fedha hizi zinawekwa, ni namna gani ambazo fedha hizi zinatumika. Leo Mheshimiwa, kama haitoshi Mheshimiwa Naibu Spika, katika ibara hiyo ya 134 pia ilipendekeza kuweko na tume ya pamoja ya fedha, lakini hadi leo Mheshimiwa Naibu Spika, hatujui ni namna gani tume hii inafanya kazi. Tulitegemea tume hii iweze kukusanya fedha, lakini kutupa taarifa ni namna gani fedha wamekusanya kiasi gani, ni namna gani fedha hizi wametumia, ni namna gani fedha ambazo zimebaki, na mgawanyo sasa tunagawaje kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Mheshimiwa Naibu Spika, pia hali hii inapelekea mgogoro na malalamiko makubwa juu ya swala zima la muungano, hususan kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ikumbukwe mwaka 2006 iliundwa tume iende kafanya utafiti ione namna gani ya mapato na matumizi ya fedha hizi za muungano. Tume ile ikiitwa PWC ilianza kufanya kazi kuanzia mwaka huu 2014 hadi 2020. Ilionyesha ni kwa namna gani Zanzibar hatupati stahiki ya fedha zetu kwa mujibu wa katiba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hichi hadi 2024 zaidi ya trilioni 11, zaidi ya trilioni 11.2 Zanzibar tukidai serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naamini Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa atatuambia sasa ni kwa asilimia ngapi Zanzibar tulipata fedha hizi kwa mujibu wa taarifa ya tume hii ya PWC. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, mimi naomba niseme kwa sababu ya muda, mgawanyo wetu ni 4.5%, lakini kwa ripoti hii tulipata 1.1%. Kwa nini? Tumekuwa kama ni wahisani tunafadhiliwa, wakati sisi ni washirika katika tume hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nitoe rai, nitoe ushauri kwa serikali. Kwanza, naomba serikali kufuata katiba ya nchi kwa kuanzishwa tume, kwa kuanzishwa akaunti ya pamoja ya fedha kwa mujibu wa sheria ya mapato yote ya Muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, pili, naiomba serikali ifanye utafiti mpya wa mapato ya Muungano na matumizi kwa shughuli za Muungano tu ili kutoa takwimu sahihi kwa kipindi tulicho nacho. Tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba serikali igawe ziada ya mapato ya Muungano kwa washirika wa Muungano kwa mujibu wa mgao na kanuni za mgao. Nne, Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba serikali kumtaka CAG kufanya ukaguzi ili kubainisha mgao sahihi na fedha ambazo Zanzibar inaidai serikali ya Muungano kwa kipindi chote toka kuanzishwe kwa jambo hili.